A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mema mengi anayotupa na kutujalia tukapata siku hii nyingine mpya kwetu, zawadi kwetu. Tunamwomba tujalie katika wale watakaoshukuru neema hizo. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, vipi unazungumza na Mola wako? Sana binadamu huzungumza na wenzake, binadamu wenzake, lakini tumepewa fursa pia ya kuweza kuzungumza na Allah na Allah kutusemesha sisi. Lakini unapomzungumzisha Mola wako huwa ni kwa unyenyekevu na kwa namna yake, sio tu kwa kelele. Mfano, tukiingia fi sala, sisi tunamsemesha Allah kwa kumtukuza, kumpa utukufu wake, kumsifu kwa sifa zake, na pia kumuomba mambo mengi, atuepushe nayo mabaya, atupe mazuri. Fi sala kuna dua, kuna aya za Qur'ani ambazo ukizisoma unajiombea, huwa ni wewe unamsemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba wakati ule. Maana ukiswali hushikilii mashaf, kwa hivyo unasema maneno kwa mdomo wako, lakini na akili iweko pale na moyo uweko pale. Unapoomba dua fi sala, huwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakikana umakini na unyenyekevu. Na tukisoma Qur'ani ni Allah subhanahu wa ta'ala anatusemesha sisi, kutueleza yale ambayo tufanye na yale ambayo tusifanye, na qisas al-anbiya zote kuwa kwetu iwe ni somo, ni dars. Allah subhanahu wa ta'ala alianza yeye kumsemesha baba yetu Nabii Adam alayhi salam, alipomfundisha majina ya vitu, halafu akawauliza malaika, malaika hawana ilmu, halafu tena na wao wakajua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajampa amri zozote Nabii Adam alayhi salam, alianza kumuuliza amtajie vitu, lakini alimwelimisha, akamwelimisha majina ya vitu, akampa ilmu kwanza kwa kumsemesha na kumpa vingi tena vingine baada ya kumpa uhai wake, kabla hajaomba wala kusema kitu. Nabii Adam, nataka hichi, nataka kile, ya Allah nipe, ya Allah hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa tayari ameshamwandalia mengi mazuri, na akamweka peponi na kumwambia kula unachopenda wewe na mke wako, ishi maisha mazuri. Alivyomwambia Nabii Adam alayhi salam, wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kaeni, tukamwambia Allah anatueleza, wewe na mke wako kwenye pepo hii nzuri, na mule katika vilivyomo ndani ya mabustani haya. Lakini hapo hapo pia akawa ana makatazo sasa ya kwanza aliyomkataza Nabii Adam alayhi salam, akamwambia kula vyote unavyoviona, lakini wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, wala usisogelee mti huu fulani ukala ndani yake matunda yake ukawa ni mwenye kujidhulumu, ukawa ni mwenye kukosa. Akampa onyo hapa. Sasa mimi na wewe tukirudi dunia, tumepewa, tumepambiwa, hatujaingizwa peponi. Lakini hapa duniani vipi tunamuomba Allah yale tunayoyataka baada ya kutupa yale aliyotupa? Awalan, kwanza tujiulize, tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala inavyopasa, au tumesema alhamdulillah, mimi nina kadha na kadha na kadha, Au unainua tu mikono na kumuomba Allah vingine ambavyo vile ulivyopewa bado unavifanyia ubaya? Israf, kibri, ubakhili na mengi, kuharibu haribu neema alizotupa. Halafu hatuoni aibu kuinua mikono tena tukamuomba, na Allah atatupa. Lakini ametuambia mkizishukuru neema, mkishukuru katika niliyowapa nitawazidishia. Kutupa atatupa, maana hata yule aliyokataa kumwabudu Allah pia anapewa. Kikubwa umepewa pumzi binadamu, kikubwa umepewa afya, umepewa umri, mbali hayo mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, anatulinda, anatupa na anatusamehe tukikosa makosa yoyote yale, anatusamehe. Yuko tayari, anatuita haswa kwake tukaombe toba. Asema tubu ila Allah taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu wenu toba ya kweli. Na ukitubu anakupenda zaidi. Kwa hivyo nini alifanya Nabii Adam alayhi salam alipokosa na yeye baada ya kutiwa peponi na akapewa onyo, akapewa indhar, warning, kula unachopenda kula, lakini mti fulani usiusogelee. Haraka alipousogelea mti ule kwa kubabaishwa na kutiwa wasiwasi na sheitani, akajua amekosa, hapo hapo akatubu kwa Mola wake, akaomba msamaha. Iblis alimfuata kusudi kwa kutaka amuharibie Nabii Adam alayhi salam, kwa sababu ya yeye Iblis kutolewa kwenye rehma hizo ni alikataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyoambiwa amsujudie Adam pamoja na malaika wengine wakakubali, yeye akakataa, akafanya kibri. Na kufanya kibri kile hakuomba samahani ya Allah nisameh, nimekosa, lakini ikawa kibri chake sasa kikageuka kikawa hasadi juu ya watoto wa Adam alayhi salam. Akatolewa kwenye zile rehma ambazo aliishi nazo miaka. Basi ubaya wake na hasadi yake ya kwanza akamtia wasiwasi na kumwambia Nabii Adam alayhi salam, kula ndani ya huo mti, Mola wako amekukataza ili usipate mazuri, usiishi maisha. Na Nabii Adam ni binadamu, wasiwasi ukamwingia wa Iblis na akaonja matunda ya ule mti alokatazwa. Mambo yakabadilika hapo hapo tena akaomba msamaha kwa Mola wake. Yeye aliomba, lakini aliomba ni msamaha, haombi vitu vingine. Basi nimefanya makosa ya Allah, nipe kitu fulani. Sisi leo tunafanya makosa illa man rahima rabbi, bado uko unaomba neema nyingine upewe. Unafanya israfu, unafanya dhambi, unamshirikisha Mola wako, kisha tena unataka neema zake, bado unamuomba kabla hata hujaziacha zile mbaya unazozifanya. Hakuomba tu atakacho Nabii Adam alayhi salam kwa Mola wake, lakini kwanza aliomba msamaha. Na msamaha ndio kitu kikubwa, kutubu kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu. Hata baina ya wewe na mwenzako, kitu kikubwa ni kusameheana baada ya kukosana. Leo ikiwa uliyemkosea ni Mola wako, inatakikana haraka wenyewe iwe vipi? Iblisi hakutaka, yeye alitaka mengine. Na sisi pia tunawakosea wenzetu, lakini tunataraji bado watusaidie, watufanyie. Ukamwambia basi haieshi, ulimuomba samahani. Iblisi kitu alichoomba ni kuomba apewe umri mrefu ili azidi kuwapoteza watoto wa Adam alayhi salam. Hakuomba msamaha, alikuwa anataka aachwe aishi mpaka kiyama kisimame. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia la, nitakupa ulichokiomba, lakini mpaka wakati maalumu na ujua mwenyewe, sikuachii tu open hivi. Basi je, sisi tukosapo tutaomba msamaha na kufanya ya sawa, au tutafanya kibri na kuzitumia neema za Allah zaidi vibaya na vibaya?
Siku zinakwisha, mara utajikuta umetembelewa na mjumbe anayetumwa kuchukua nafsi za waja. Hapo ndio utataka msamaha? La, mnyenyekee Mola wako kwa makosa uliyoyafanya, na pia mnyenyekee Mola wako kwa yale mengine unayoyataka. Omba kwa heshima na adabu, tena omba vilivyo na kheri. Sio tu mimi nataka nyumba, nyumba yenyewe itakuwa si nyumba, itakuwa ni balaa. Mimi nataka mtoto, mimi nataka mali, mimi nataka hichi, nataka kile. Omba vyenye kheri, Allah atakupa vyenye kheri. Uchaguzi ni wako. Au utaendelea na makosa alafu utasema inna Allah ghafurur rahim. Utafanya kibri kama cha Iblisi, umekosa na hutaki kurudi, bado unataka mengine. Inna Allah ghafurur rahim kweli, lakini kwa nani? Kwa aliendelea na makosa na akayashikilia? La. Man taba wa amana wa amila salihat thumma ihtada, aliyekosa halafu akaomba toba akatubu, baada ya kutubu akafanya mengine mazuri zaidi, halafu akakaa sawa sawa. Istiqama inatakikana. Acha sauti yako Allah aisikie na aipende, maana anaipenda sauti yako kila ukimuomba. Lakini kwanza jicheki wewe vipi na mambo yako. Hal Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim kwa wanaomuasi, kwa wanaomshirikisha, kwa wanaodhulumu wenzi wao au kuzidhulumu nafsi zao kwa maasi? Basi usikatae kutubu. Tauba inakunyanyua daraja. Unahisi raha hata pale unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako, ikiwa dhambi umeziacha. Lakini nafikiri roho inamuuma binadamu, anaendelea na machafu na huku na mengine anayaomba bado. Mu'min humuomba Mola wake yale yaliyo na kheri, nasema kwake, na kuchunga yale aliyopewa ili iwe baraka kwake, yazidi kuwa mazuri kwake, afurahi yeye, wafurahi na watu. Kwa hivyo nasema Adam alayhi salam aliomba msamaha asamehewe, lakini Ibilisi aliomba maisha zaidi ili awapoteze waja. Sasa wewe unataka nini binadamu? Unapitia mengi mazito, mengi sana mazito tunapitia ya kila aina. Vipi utazungumza na Mola wako akupe subra na nguvu ya kuyachukua, au utalalamika na kuhisi kama Allah kakudhulumu kwa hayo unayopitia, iwe ni maradhi, iwe ni kuondokewa, iwe ni kukosa kazi, ni kukosa mke, ni kukosa mume, kukosa watoto. Chochote kile unachopitia ni mtihani duniani. Hal utarudi kwa Allah umnyenyekee, akupe subra na akupe nguvu ya kuchukua hayo, ili usiingie kwenye dhambi, ili usiingie kwenye kufru? Au utalalamika tu na kulia na kutangaza na kusema mimi, mimi, mimi? Manabii wote walikuwa vipenzi vya Allah, lakini walijaribiwa. Vipi walikuwa, nini walifanya? Hala yao ilikuwa vipi? Waliishi vipi kwa maisha yaliyobaki? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, mangapi kapitia? Ikiwa kufiwa, kafiwa sana na watoto wote, mwisho akabakia ni Bibi Fatima, ndiye aliyekufa baada ya babake. Alilalamika? Alikasirika? La. Aliyeka msiba maisha yake yote? La. Kwa hivyo wewe na mimi ni kitu gani ikiwa tutajaribiwa? Kila ukipata mitihani yataka uzidi kunyenyekea kwa Allah na umsemeshe na umuombe kwa unyenyekevu na kwa moyo msafi. Akupapo mema, je, mazuri, watoto wako wakaoa wakaolewa, mali ukapata, maisha yakaenda vizuri, tochi umepigwa kubwa, spotlight. Vipi utakuwa? Utashukuru na kuwagaia ikiwa ni mali au ni ilmu wenzako, au unadhani ni uhodari wako ndio Allah subhanahu wa ta'ala akakupa?
Kila neema unayopewa ujue kuna watu chini yako wanashare na wao. Ikiwa ni mali, ikiwa ni ilmu pia uitoe wafaidike na wengine. Ilmu hukuisoma wewe ukaijua, ilmu yoyote ulionayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa, na ndani yake kuna kutoa, na kutoa kwa hikma na mapenzi, sio kwa ukali, kwa sababu wewe ushajua. Kwa hivyo vipi tutakuwa tukipewa kheri, furaha, vipi tutakuwa? Tutasema ni uhodari wetu kwa sababu mimi nimesoma, kazi yangu nzuri, ndo maisha yangu yakawa mazuri? La. Wangapi wana madigiri yao wanazunguka mabarabarani hawajapata kazi? Pengine wanakushinda hata wewe, lakini wewe unajaribiwa. Iblis alielewa kuwa wa kuombwa ni Allah, si mwingine. Mbona sisi tunajisahau tukaenda kuwaomba wengine na kuwanyenyekea na kujishusha na ukajifanya si lolote si chochote? Uko tayari kugaragara kwa mtu ili akupe kipande cha mkate, ambapo Allah hajakunyima, hajakufungia mlango wala dirisha. Ibilisi aliyekataa amri ya Allah, lakini alijua kuwa hakuna awezaye kumpa umri isipokuwa Allah. Leo wangapi katika binadamu wanawalingania wengine na kuwakimbilia wengine na kuwaogopa wengine na kufuata amri za wengine na za Allah wanazikataa, wakawashukuru wengine na wakasahau shukrani ya Allah. Aliomba apewe umri hadi siku ya Kiyama, ajua malaika hawawezi kumpa kitu hicho. Binadamu, usiwe mcha Mungu kwa kipindi maalumu tu. Unamweka Allah just in case nikimhitajia, nikiwa na shida nitamkimbilia, nitalia, nitatoa masadaka, shida zinkupiga eh? Lakini maisha yakienda vizuri, wewe ndiye bosi kwenye dunia. Hivi ndo alikuwa Firaun. Firaun alipewa neema nyingi na Allah, alikufuru akakufuru akakufuru, japo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Musa akamsemesha kwa vizuri, maneno laini, akakataa. Lakini tena anaangamizwa, ndo anajifanya kufungua mdomo wake. La, tusimweke Mwenyezi Mungu namba 10 just in case nikimhitajia yuko. Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe amekuweka juu akakukirimu binadamu, mukarrama, muazzaza. Tangu uko ndani ya tumbo la mamako Allah akakuweka makani nzuri, mahala pazuri, akakuhifadhi. Mama anakula pilipili, we haikudhuru. Mama anakula udongo, we haukudhuru. Mama anakula madawa makali makali, we hayakudhuru. Unatoka mtoto mzuri na ngozi yako laini. Lakini wewe leo unamweka Mwenyezi Mungu mwisho, ukimhitajia, ukiwa na haja zako tu, ukipatikana na mashakil tu. La, inatakiwa tufuate amri za Allah, tuwe karibu naye saa yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa indhar. Utasema sheitani ananibabaisha. Allah anakuambia inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan, huyo ni adui yenu, alimtoa baba yenu kwenye rehma za peponi, kwa hivyo nanyi chukueni indhar. Leo la kwanza, la pili, Ibilisi, Ibilisi, Ibilisi. Ukikaa karibu ya Mola wako, Ibilisi anakuogopa wewe, lakini ukikaa mbali ukaitaka dunia, basi wewe utamwogopa Ibilisi. Vipi utamsemesha Mola wako? Na vipi unakuwa unapomuasi Mola wako? Pale una haja unamnyenyekea, haja zikisha unakuwa we jabbar, anayekupa vyote Allah, tena unamuasi hata huoni aibu kwenye ardhi yake. Tafuta ardhi ya mbali uende, tafuta siha yako akupe mtu mwingine na afya yako na pumzi yako. Allah anakupa pesa, pesa ni riziki, anakupa riziki, maanake hata pumzi ni riziki, kila kitu ni riziki, sio tu pesa. Amesema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyat, Unaweza kuhisabu neema ulizonazo? La, la tahsuha. Hakupi tu watoto, anakupa neema na amana. Watoto ni neema ukiwalea vizuri, na ni nakama ukiwaachilia kamba, na ni amana utakwenda kuulizwa. Hakupi tu pumzi, lakini anakupa uhai. Maana pumzi na uhai, kuna wengine pumzi hawana, lakini wako hai. Wale wanaotiwa maoksijeni maskini mahospitali ni kusaidiwa pumzi yao, lakini wako hai, japo hawazungumzi, wako hai, hawajakufa, maana tungewazika. Lakini we umepewa vyote viwili, pumzi yako yenda yatoka yaingia, na uhai wako ni mzima, unakwenda unarudi, unafanya mambo yako. Hakupi tu dunia Allah subhanahu wa ta'ala, kakupambia dunia kweli, lakini amekuandalia na pepo bado, na ni nzuri zaidi, ni ya milele, na raha zake ni nzuri zaidi, na mambo yake ni mazuri zaidi. Yeye ni Al-Karim, yeye Al-Manan, yeye Al-Wadud, na sifa nyingi anazo, mwenye rehma nyingi. Kwa hivyo Iblis na Nabii Adam alayhi salamu wote dua zao zilijibiwa na Allah, walikubaliwa. Lakini tuombe dua aliyoomba Nabii Adam ya kuwa Allah tusamehe, maana saa yote tunakosa. Dua zako zitajibiwa ikiwa huna shirk na hujadhulumu mtu. Usidhulumu, dhulma dhulumati yaumul qiyama, utakuwa kiza. Usidhulumu nafsi kwa kufanya mabaya na usiwadhulumu wenzako. Hiyo ni dhambi kubwa, Allah haitaki. Na mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala hukuondolea mazito yako, sio lile uliloomba. Wewe umeomba kitu fulani muayyan special, lakini hebu jitazame mangapi yamekaa vizuri ulokuwa wewe huyashughulikii, lakini wewe wataka kitu fulani tu, Allah hakurudishi. Na mara nyingine dua hiyo uloomba sio kheri kwako. Mara nyingine dua hiyo uloomba hayo ambayo upewe ni makubwa ambayo duniani huwezi kuyapokea, akakuwekea kesho akhera. Usikate tamaa binadamu, kuwa na hofu ya Allah ili upate mapenzi yake na uwe na tamaa ya pepo yake kukufanya yote mazuri na rehma zako uzitoe, maana wewe utaingia kwa rehma zake peponi. Kuwa mnyenyekevu unapomsemesha Allah. Unapoingia kwenye sala, kuwa mnyenyekevu, akili yako iweko pale na moyo wako uweko pale, na kiwiliwili chako chote kijue kama wewe uko pale sasa utaka kumsemesha Mola wako. Lakini pale ndo mahala pa haraka, illa man rahima rabbi. Mwenyezi Mungu atuhidi na atutulize, atupe umakinifu, atupe na khushu fi sala ya Rabbi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tusizitizame tu neema tukasema alhamdulillah, lakini tuzishukuru kweli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.